Timu ilindwe, timu itakuwa iwe na ulinzi wa asili, ulinzi wa asili.
Kwa ulinzi wa hali gani?
Nikisema hivyo waandamizi wananielewa.
Wanaelewa.
Ehe, timu inahitaji ulinzi wa asili kwa sababu kwenye quality hakuna mchezaji ambaye mwana Yanga hajaridhishwa naye.
Kwa sababu
Ukimwangalia kila mchezaji ambaye amesajiliwa na Yanga, yaani mimi nikielezea Yanga, watu wengi wanaweza kusema ule chao, unaelewa?
kivipi yani?
Wanatakiwa watu kama hawa wanaovaa jezi za Simba hawa, kwa jinsi wanapokuja uwanjani, wanavyoona mpira wa Yanga, Yanga inavyonyang'anya, wanavyoona Yanga inavyopiga pasi za haraka, wanavyoona Yanga inashambulia kwa spidi, wanavyoona migoli ya Yanga, wanavyomwona Diarra apiga pasi nyingi za miguu kuliko kudaka. Hawa ndio waeleze ili wawe wanausema ukweli, sio sisi. Mimi nikikwambia kuhusu Yanga sasa hivi wewe utakuwa unanisikiliza, lakini unasema Godi ana mapenzi sana na Yanga, anaisifia sana timu yake.
Kwani Diarra leo amefanya kazi kweli pale?
Diarra akapiga pasi 48 na mguu,
Kazi za mkono
mkononi hajadaka shoti hata moja, kapiga kichwa kimoja.
karudie
Karudie, wale jamaa wamepiga shot off target, sio on target, off target mbili, ndo Diarra akapata nafasi ya kushika mpira kutoka nje kuja kuutenga kuwa goli kiki, umenielewa? Lakini ule mpira wa kudaka hivi kwamba eti ndo kasevu, leo hajafanya hiyo shughuli. Diarra leo kwa kama kiungo tu, kama Duke wanapiga pasi. Pasi alizopiga Diarra leo, kuna wachezaji wa Simba wamecheza mechi tatu hawajapiga. Chukua hiyo.
leo hii
Alizopiga pasi leo tu. Diarra pasi nyingi kuliko hata beki wao wakati. Yule nini Tule Sushe Tule. Diarra pasi nyingi kuliko Tule wao. Ndio maana nimekwambia nikielezea mimi Yanga, mtasema yule anaipenda sana Yanga. Yanga atakayoelezewe na watu wa Simba. Anaweza huyu aongee Mzalamo, aongee GB. Na ili muwaone wanajua mpira, ni lazima useme ukweli. Akidanganya tu wanamuona chizi. Wallahi nakwambia. Yaani huyu hapa huyu apewe hizi mic. Aielezee Yanga. Akasema eti Yanga anacheza mpira akamkumbe kamkumbe.
au tumpe
Si, mimi nipo hapa namsikiliza.
eti umemwelewa?
Vipi, umemwelewa Godi hapo?
Sio mimi.
Hapana.
Ameielewa Yanga. Hii maswali yenu mnakosea hapo. Unajua nawaeleza tena waandishi wa habari.
Okay.
Unaona Manqoba analalamika na nyinyi. Manqoba ana
Wewe umeeleweka bwana, amekuja
Wewe ndio
mimi nataka wewe
wananchi wameeleweka,
hapo.
Yanga ameielewaje?
Umeionaje Yanga?
Yanga nimeiona katika ubora. Ya, mimi ni siku zote ni msema ukweli. Na Yanga Africa mechi ya tatu naiona Yanga akicheza mchezo ambao mimi mpaka malaika wa Simba najisikia la nilipokaa kuangalia mpira.
Mimi ni nani?
Kwa kifupi
amemaliza.
Mimi ni nani?
mpira wa Yanga unavutia kuliko wewe.
Msikilize.
Yaani mpira wa Yanga Africa, yaani kuanzia kwa kipa mpaka kwenye umaliziaji, Yanga Africa wamejitosheleza. Au kwa kauli nyingine, Yanga Africa niseme tu kwa unajua ukweli ndio ni jambo zuri sana, sawa.
Ukweli ndio unasemwa tu.
Yanga kila mmoja pale ni fundi, kila mchezaji ni fundi. Yanga hawana saidia fundi. Sio, umeelewa? Ila baadhi ya sisi watu wengine tunasaidia fundi, na ndio maana unajikuta kwamba kila mechi yetu kwetu tunashinda, lakini tunakuwa na mawazo ambayo kama mtu ukiwa na pressure ile ya kupanda ghafla unaamkia upo kaburini.
Ina stress.
Basi ndo naona
Sio sasa huyu ni mmoja.
maneno sio yako kweli, ni mmoja
Yaani huyu ameondoka na raha kwa kuenjoy mpira. Ameondoka na maumivu kwa kuwa anaipenda Simba, hapa anaiona Yanga ikiwa na perform vizuri. Huyu na wengine wengi wanaoangalia mpira wa Yanga, watu wa Simba.
huyo Albert Kangwanda mmempa nini?
Kinachoumiza ni kwamba Yanga waipendi. Hapo ndo inafanya vizuri sasa, wakitegemea kwamba bwana huu mwaka wa tano amna timu inakaa kwenye performance sijui miaka mitano ikawa inaendelea. Yanga inawezekana kando anashuka, Yanga ndo anazidi. Mimi hapa